We need, just like we need Pentecostal Holy Ghost fire,
Kama vile tunavyohitaji moto wa Roho Mtakatifu,
we need Holy Ghost godly character.
tunahitaji pia tabia njema za kiungu.
You see, that's how we have to make disciples.
Unajua hivyo ndivyo tunatakiwa tutengeneze wanafunzi.
What good is it me to prophesy
Kuna uzuri gani mimi nikitabiri alafu sina tabia njema?
and not have character? What good is it for me to speak in tongues and not have character?
Kuna uzuri gani nikanena kwa lugha lakini tabia zangu ni mbaya?
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
Galatians chapter 5, verse 22 to 23.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 23
It's the fruit of the Spirit.
inaongea juu ya tunda la Roho.
Go ahead and read it.
Lakini Galatia 5:22-23, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen?
Amen.
You see how the Bible says, lordship, repent,
Unaona jinsi Biblia inavyosema uungu, toba, kubatizwa
be baptized, that you might receive the gift of the Holy Spirit.
ili ukapokee kipawa cha Roho Mtakatifu
That you might receive the Holy Spirit.
na ili umpokee Roho Mtakatifu.
There's a lot of preaching that we can do in the area of the Holy Spirit.
Kuna mahubiri mengi ambayo tunaweza tukayatengeneza kwenye eneo la Roho Mtakatifu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
When you get saved, the Holy Spirit is in you.
Unapookolewa, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako.
The Holy Spirit doesn't enter you when you receive tongues.
Roho Mtakatifu haingii ndani yako unapopokea lugha.
He enters you when you receive Christ.
Anaingia ndani yako unapompokea Kristo.
In Ephesians, it talks about you are sealed with the Holy Spirit.
Waefeso anasema lakini nyie mmefunikwa na Roho Mtakatifu.
That is the deposit that the Lord has you.
Manake hicho ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Amen?
Amen.
We need to be obedient
Tunahitaji tuwe watii kwa Roho Mtakatifu.
to the Holy Spirit. We need to have Pentecostal power.
Tunahitaji tuwe na nguvu ya ile ya Pentekoste.
But listen, take time to preach on the fruit and character of the Holy Spirit.
Lakini nisikilize, pata muda kuhubiri kwa habari ya matendo na tabia za Roho Mtakatifu.
Love, joy, peace, patience, kindness. See, let me tell you right now,
Upendo, furaha, tumaini, amani.
those are the signs if you truly have the Holy Spirit in you.
Ukweli ni kwamba hizo ndio ishara zinazoonyesha kama kweli una Roho Mtakatifu ndani yako.
The fruit. The Bible says you will know them by their fruits.
Matunda ya Roho. Biblia inasema utawafahamu kwa matunda yao.
It's not about the charismatic signs and wonders.
Sio tu kwa habari ya ishara na miujiza.
That's not the main sign.
Hicho sio jambo, yani hilo sio jambo la kwanza.
The Bible tells us what the sign is.
Biblia inasema ishara ya Roho Mtakatifu ni nini?
What the fruit of the Spirit is should be growing in you.
Tunda hili la Roho linatakiwa liwe linakuwa kila siku ndani yako.
You want to walk in Holy Ghost power?
Unataka utembee katika nguvu za Roho?
Walk in Holy Ghost character.
Tembea katika tabia za Roho.
We're talking about making disciples.
Kumbuka tunaongea kwa habari ya kutengeneza wanafunzi, uungu, toba, kubatizwa
Lordship. Repent. Be baptized that you might receive the gift of the Holy Spirit.
ili upokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
Let's go to number 5.
Twende kwenye msingi wa tano.
Number 5
Msingi wa tano,
is spiritual family.
familia ya kiroho.
Family.
Familia ya kiroho.
Spiritual family.
Familia ya kiroho.
The Bible says at the end of Acts chapter 2, verse 41,
Biblia inasema pale mwishoni mwa Matendo sura ya 2 mstari wa 41,
those who received the word
nao waliolipokea neno lake wakabatizwa,
were baptized. And that day about 3,000 souls were added to the church.
na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Spiritual family.
Familia ya kiroho.
Those who gladly received the word
Wale waliolipokea neno
were added to the family of God.
wakaongezeka kwenye ile familia ya Mungu.
Ephesians chapter 2, verse 19.
Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 19.
Go ahead and read that.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema, basi tangu sasa Ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Amen.
Amen.
Spiritual family.
Familia ya kiroho.
We have to teach people.
Tunahitaji tuwafundishe watu kwamba Biblia inasema kwenye Waebrania,
The Bible says in Hebrews, continue to meet together
msiache kukutanika
as we see the day approaching.
kadri siku zinavyokaribia.
What day?
Je, siku gani?
The return of the Lord.
Siku ya kurudi kwa Bwana.
We need to teach our people
Tunahitaji kuwafundisha watu wetu
that they need to be, that they are now a part of the family of God.
kwamba wao sasa ni sehemu ya familia ya Mungu, ambao kunahitajika kuwa na umoja.
There needs to be unity. Amen?
Amen.
We need to talk about the local church
Tunahitaji kuongea juu ya kusanyiko la mahali pamoja
and the power of family,
na nguvu ya familia,
being a part of the family of God.
kuwa sehemu ya familia ya Mungu.
Even in Corinthians, it says, how can this part say to this part that I don't need you?
Hata katika Korinto inasema, je, kiungo hiki kinawezaje kukiambia kiungo chenzie kwamba sikuhitaji?
We're all a part of the family now.
Sisi wote ni viungo katika familia na wote tunazo kazi za kufanya kama viungo.
And we all have assignments to do. Amen?
Amen.
So, we see 5 foundations in the book of Acts.
Kwa hiyo tunaona misingi mitano kwenye kitabu cha Matendo.
The first one is lordship.
Msingi wa kwanza ni uungu.
The second is repentance.
Msingi wa pili ni toba.
The third is baptism.
Msingi wa tatu ni ubatizo.
The fourth is the Holy Spirit.
Msingi wa nne ni Roho Mtakatifu.
The fifth is spiritual family.
Msingi wa tano ni familia ya kiroho.
These are keys that help us make disciples.
Hizi ndio funguo zinazosaidia kutengeneza wanafunzi.
This is how the early church started with these foundations.
Hivi ndivyo kanisa la kwanza lilianza na misingi.
This was the message on the day of Pentecost.
Huu ulikuwa ujumbe wa siku ya Pentekoste.
Now everything grows from here.
Sasa kila kitu kikakua kuanzia hapo.
But this is the starting point.
Lakini huu ndio mwanzo.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Holy Ghost fire. If we are going to be strong, we must lay these foundations.
Kama tunahitaji tuwe wenye nguvu, lazima tuweke hii misingi.
I want you to write these words down.
Nataka uandike haya maneno chini.
We also need to teach
Tunahitajika tufundishe
on what sin actually is.
dhambi ni nini hasa.
I'm not going to take time with these.
Sitachukua muda kufundisha haya.
You should be smart enough to understand some of these or study and preach on these topics.
Lakini unahitaji pia wewe uwe na uelewa wa vitu hivi na kuvisoma na kuvihubiri.
Preach on salvation.
Hubiri juu ya wokovu.
What does it mean to be saved?
Je, ina maana gani kuokolewa?
Why do we need salvation?
Kwa nini tunahitaji wokovu?
You need to preach on not only the Holy Spirit, but preach on spiritual gifts.
Sio tu kuhubiri kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini pia fundisha kwa habari ya vipawa vya Roho Mtakatifu.
Amen? Amen?
Amen.
I'm just giving you other things.
Nakupa vitu vingine vya kufundisha hapa.
You need to preach on discipleship.
Lakini pia inahitaji ufundishe juu ya wanafunzi.
What is it?
Je, wanafunzi ni nini?
How do we make disciples?
Tunafanyaje wanafunzi?
I'm giving you tools today.
Kumbuka nakupa nyenzo leo.
We need to preach about prayer.
Unahitaji ufundishe juu ya maombi.
We need to preach about worship.
Fundisha juu ya ibada.
We need to speak about faith,
Fundisha juu ya imani.
generosity,
Fundisha juu ya ukarimu.
evangelism.
Fundisha juu ya uinjilisti.
I want you
Nataka wewe
to listen to this right here.
sikiliza hiki sasa.
Begin to preach
Anza kufundisha
on the foundations
kwa habari ya misingi,
of resurrection and judgment.
msingi wa unyakuo na hukumu.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
People need to know the truth. After this life, what?
Watu wanahitaji kujua ukweli baada ya maisha haya nini kinafuata.
I could talk a long time just on this.
Nimekuwa naongea kwa muda mrefu kwa habari ya haya.
You need to warn people what's coming.
Unahitaji kuwaonya watu juu ya kile kinachokuja.
There is judgment for the unbeliever.
Kuna hukumu ya wasioamini
When they die, write this down, Luke 16.
watakapokufa. Andika hii Luka sura ya 16.
That is current hell. That is hell.
Hiyo huko ni kuzimu.
The rich man and Lazarus.
Yule tajiri na Lazaro, ile habari ya tajiri na Lazaro.
But warn people,
Lakini waonye watu
that's not the lake of fire.
kwamba ile ni kule ni kuzimu, lakini sio kwenye ziwa la moto
That's mentioned in Revelation chapter, in the end of Revelation.
ambayo inatajwa kule mwisho wa Ufunuo.
Preach on future judgments for the unbeliever.
Hubiri juu ya hukumu inayofuata kwa wale wasioamini.
Warn them, prepare them for what's coming.
Waonye na waandae kwa kile kinachokuja.
But listen to me, Christian.
Lakini nisikilizeni wa Kristo,
You are not exempt from judgment.
wewe pia haujawekwa pembeni kwenye hukumu.
Your sins are forgiven through Jesus Christ.
Dhambi zako zimesamehewa kupitia Yesu Kristo.
But we will be held accountable
Lakini hata sisi pia tutahukumiwa
by how we live our Christian life.
kwa namna tulivyoishi maisha yetu katika Kristo.
And there are to be rewards.
Na kutakuwa na zawadi.
Well done, thy good and faithful servant.
Hongera mtumwa wangu mzuri na mwaminifu.
Well done, well done, well done.
Hongera, hongera, hongera.
The Bible says,
Biblia inasema
I am coming soon,
ninakuja muda sio kitambo si kirefu,
and my reward is with me.
na zawadi yangu na ujira wangu upo mkononi.
I'm being very general right now.
Na hapa najitahidi kuwa mkarimu sana kwenu.
You need to study about future judgment.
Unahitaji usome juu ya hukumu inayofuata.
There's power in that study
Kuna nguvu kwenye kujifunza hicho kitu kukusaidia wewe sasa.
to help you right now. It will shake you.
Itakutikisa.
Stop looking at the man next door or the other churches.
Acha kuangalia watu wenye makanisa mengine.
Look at your own life.
Anza kuangalia maisha yako mwenyewe.
In Corinthians chapter 3,
Wakorintho sura ile ya 3,
some ministry it's wood, hay, and stubble. Some ministry it's wood, hay, and stubble. Ministry, wood, hay, and stubble. It burns up at judgment.
kuna baadhi ya huduma ambazo zitaungua
And some it's precious silver, precious gold.
na kuna zingine zitang'ara kama dhahabu.
And those judgments has to do with the motives of our ministry.
Na hizo hukumu zitashughulika sana nia yetu kwenye huduma ilikuwa ni nini.
Am I building myself up
Je, najijenga mwenyewe kwenye hii huduma
or am I lifting Jesus up?
au namuinua Kristo kwenye hii huduma?
He says, I will be lifted up
Anasema mimi nitainuliwa,
and I will draw all men unto me.
na nikiinuliwa nitawavuta wengi kwangu.
John the Baptist said, I must decrease that he may increase.
Yohana Mbatizaji alisema ni lazima mimi nipungue ili yeye aongezeke.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
I'm just being general right now of things that you need to study.
Hapa naongelea kwa ujumla mambo ambayo unahitajika kuyasoma na kujifunza na ambayo uyahubiri hayo.
And then you preach these. When I'm training, I have other trainings.
Ninapofanya mafunzo na mafunzo aina mbalimbali,
But I have a whole manual on 12 spiritual foundations I don't have with me.
lakini nina mwongozo wote wa misingi 12 ya kiroho.
I'm hoping it to put it in like a book format so I can bring it sometime and just give it away.
Natumaini labda siku moja nitaweka kama kitabu ili siku moja nikija nje nayo na niwape watu.
And I recommend
Na mimi huwa
that every year
nasema yamkini kila
you preach on these foundations throughout the year.
mwaka ujitahidi kuhubiri hivi vitu mwaka mzima.
You don't have to do it every week,
Unahitaji kufanya kila wiki,
but your people have to always be reminded about the simplicity of foundations.
lakini watu wako wanahitajika kila mara wao wanakumbushwa juu ya misingi mara kwa mara.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
We're making it, we're preaching. We're preaching about a whole bunch of crazy things.
Tunahubiri vitu vya ajabu sana.
We need to get back to just preaching biblical foundations
Tunahitaji kurudi pia kuhubiri misingi ya kwenye Biblia,
because that's how you make disciples.
kwa sababu hivyo ndivyo wanavyotengeneza wanafunzi kwa namna rahisi.
With simplicity. Basic Christian doctrine.
Misingi au mafundisho ya muhimu kwa Wakristo.
The Assemblies of God, they have 16 fundamental truths.
Kanisa la Assemblies of God wana misingi 16 ya imani.
Those are good to preach.
Hiyo ni mizuri kuhubiri.
That's good doctrine for disciples.
Hilo ni fundisho kubwa kwa wanafunzi, zuri kwa wanafunzi.
Some of you that might not be a part of the Assemblies of God,
Wengine sio sehemu ya Assemblies of God,
look up on their website and take it.
lakini angalia tu kwenye website yao, ichukue hiyo misingi ihubiri kwa watu.
It's just good doctrine.
Ni fundisho zuri.
And you can preach that.
Na unaweza kuhubiri hilo.
Amen?
Amen.
I'm sure all the Pentecostal movements have their stuff, and they're very similar. I get it.
Najua Wapentekoste, makanisa yote ya Kipentekoste yanayo misingi na mimi nafahamu
Let's get back to preaching the simple gospel.
misingi yao ya imani inafanana makanisa yote ya Kipentekoste. Kwa hiyo turudi tuhubiri hiyo misingi.
Amen?
Amen.
Because that's how we prepare people for what is coming
Kwa sababu hivyo ndivyo tunawaandaa watu kwa kile kinachokuja na kwa ajili ya ujio wa Kristo.
and for his coming. Hey,
Hey,
I'm going to give you another message
nitakupa ujumbe mwingine
that's important.
ambao ni wa muhimu.
We're going to take notes on this one.
Tutaandika kidogo kwa habari ya hii.
I'm going to give you an outline.
Nitakupa tu nukuu.
The title of this is
Andika ujumbe wa hii Biblia.
The Bible. How can you discern things if you don't know the Word?
Namna unawezaje kutambua vitu kama haulijui neno?
For the Word is the very instrument that helps us to discern.
Kwa sababu neno ndio nyenzo inayotuwezesha kupambanua.
I'm going to give you an outline
Nitakupa tu nukuu ambazo unaweza ukazihubiri
that you can preach regarding God's Word,
kuhusiana na neno la Mungu, Biblia.
the Bible. Amen?
Amen.
Job chapter 23, verse 12.
Ayubu sura ya 23 mstari wa 12.
I want you to read that. Job chapter 23, verse 12.
Ayubu 23.
Job 23, verse 12.
Ayubu 23 mstari wa 12, Biblia inasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake na zaidi ya riziki yangu.
Amen?
Amen.
The Bible.
Biblia.
What is the key to spiritual growth?
Je, ufunguo wa ukuaji wa kiroho ni nini?
You can write that down. What is the key to spiritual growth?
Unaweza kaandika hapo. Je, ufunguo wa ukuaji wa kiroho ni nini?
As a newborn baby craves milk,
Kama vile watoto wadogo watamanivyo maziwa,
a genuine new Christian
Mkristo aliyeokoka
should crave God's Word.
anatakiwa asome neno la Mungu.
As milk helps the baby to grow,
Kama maziwa yanavyomwezesha mtoto kukua,
so God's Word helps the believer grow.
ndivyo neno la Mungu linavyomsaidia muamini kukua.
Strong faith.
Imani yenye nguvu.
A baby deprived of milk
Mtoto anahitaji maziwa.
will be weak and sick.
Mtoto asiyepewa maziwa atakuwa dhaifu na ataumwa.
Likewise, a Christian who ignores God's Word
Vivyo hivyo Mkristo anayelipuuzia neno la Mungu
will be weak and will be sick.
atakuwa dhaifu na atakuwa mgonjwa.
Do you know why we need a lot of deliverance in the church today?
Je, unafahamu kwa nini tunahitaji sana ukombozi kwenye kanisa leo?
Because believers are weak and sick.
Kwa sababu waamini wengi ni dhaifu na wagonjwa.
They don't have a proper diet
Hawana chakula kamili cha neno la Mungu.
of God's Word. Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
And because of that, Ephesians 4:27 says, give no place to the devil.
Na kwa sababu ya hilo, Waefeso sura ya 4 mstari wa 20 inasema msimpe nafasi shetani.
But yet we do
Lakini sisi tunampa nafasi
when we ignore parts of God's Word
tunapopuuzia sehemu za neno la Mungu kwa sababu ya kutokupevuka kwetu.
because of our immaturity. 1 Peter chapter 2, verse 2 to 3.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Amen?
Amen.
The next point.
Nukuu nyingine,
How can I resist temptation?
nawezaje kuepuka majaribu?
Jesus resisted temptation
Yesu aliyapinga au aliyashinda au aliyeepuka majaribu
by knowing and quoting God's word.
kwa kulijua na kulikariri neno la Mungu.
We can win the war of temptation
Tunaweza tukashinda majaribu haya ya dunia
by knowing and speaking God's word.
kwa kulijua na kulinena neno la Mungu.
Matthew chapter 4, verse 3 to 4.
Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, amuru ya kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen?
Amen.
Another point.
Nukuu nyingine, andika.
How can I live a pure and holy life?
Nawezaje kuishi maisha matakatifu?
It is possible to live morally upright
Inawezekana kuishi ukiwa na tabia njema
in today's world
katika dunia ya leo
by hiding God's word in our hearts.
kwa kulitunza neno la Mungu katika moyo wako.
Amen?
Amen.
The word that is planted deep in our hearts
Neno lililopandwa ndani ya mioyo yetu
has power to keep us from sin.
lina nguvu la kutuwezesha sisi kuepuka dhambi.
Psalm 119, verse 9, 11. Verse 9 to 9, 10, and 11, 9, 11.
Zaburi 119,
Psalm 119, verse 9, 10, and 11.
Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka wa 11. Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka 11. Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did I say, how can I live a pure and holy life? That was the point, right?
Yes.
Yeah. Next point.
Nukuu nyingine.
How can my faith grow?
Imani yangu inawezaje kukua?
Romans chapter 10, verse 17.
Warumi sura ya 10 mstari ule wa 17.
If we exercise and lift weights,
Kama tutaifanyia kazi,
our muscles can grow larger.
misuli yetu itakuwa.
We can become physically stronger.
Tutakuwa ni watu wenye misuli.
The same is true with faith.
Ndivyo hivyo hata imani.
The more we hear and read the Bible,
Tunapozidi kusikia na kuisoma Biblia,
the more our faith can grow.
ndivyo imani yetu inavyokuwa zaidi.
Romans 10:17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Did you read it?
Yes.
Next point.
Nukuu nyingine.
How can I be successful?
Nawezaje kufanikiwa?
You remember, God views success different than we do.
Kumbuka Mungu anatamka mafanikio tofauti na sisi tunavyotaja.
How can I be successful?
Je, nawezaje kufanikiwa?
Meditate on God's word.
Ni kwa kulitafakari neno la Mungu, kulitii neno la Mungu,
Obey God's word. Then success will follow.
ndivyo mafanikio yatakufuata.
Obedience brings success.
Utii unaleta mafanikio.
Joshua chapter 1, verse 8.
Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Yoshua 1:8 Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen?
Amen.
Next point.
Nukuu nyingine.
How can I know God's will for my life?
Nawezaje kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu?
As we renew our minds by studying God's word,
Ni pale tunapouisha akili zetu kwa kulisoma neno la Mungu,
we can be transformed
tutabadilishwa
and we can better understand God's will.
na tutafahamu vizuri mapenzi ya Mungu.
The more we renew our minds,
Zaidi ya tunapobadilishwa fahamu zetu,
the more we will be able to discern God's will for our lives.
ndio zaidi tunapoweza kutambua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu.
Romans chapter 12, verse 2.
Warumi sura ya 12 mstari ule wa 2.
Rumi 12 mstari wa 2 nasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen?
Amen.
Last point.
Nukuu ya mwisho.
What happens if I know God's word but don't do what it says?
Nini kinatokea pale ninapolifahamu neno la Mungu na nisilifanyie kazi?
James chapter 1, verse 22.
Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 12.
Knowledge without action is deception.
Ufahamu bila matendo ni udanganyifu.
Knowing God's word is just the start.
Kulijua neno la Mungu huo ni mwanzo.
The measure of our spiritual progress
Kipimo cha ukuaji wetu wa kiroho
is not how much of the Bible we know,
sio namna gani tunaifahamu Biblia kwa kiwango gani,
but how much we obey what we know.
lakini ni kwa kiwango gani tunatii kile tunachokifahamu.
Those who constantly learn
Wale wanaojifunza mara kwa mara lakini hawalitii lile neno
but fail to obey end up deceiving themselves.
wanaishia kujidanganya wao wenyewe.
James chapter 1, verse 22.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao.
Before turning to Christ, we lived by the world's standards.
Ni Yakobo 1:22. Ni Yakobo 1 sura ile ya 22, samani, Yakobo 1:22.
James 1:22.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
James 1:22?
Yeah.
Okay, so we must, all right. Before turning to Christ, we lived by the world's standard.
Kabla ya kuokoka tuliishi kwa namna ya dunia.
Now we accept the Bible as the final authority.
Sasa tumeipokea Biblia kama ndiyo mamlaka ya mwisho.
Now we believe the Word.
Sasa tunaliamini neno
And it teaches us how we should now live.
na linatufundisha tuishije wakati huu.
God's Word is the ultimate authority
Neno la Mungu ndio mamlaka ya mwisho
and is the standard for every area of our life.
na ndio kipimo cha kila eneo la maisha yetu.
Amen?
Amen.
I just gave you just a practical little outline
Nimekupa nukuu ambazo unaweza ukazifanyia kazi kabisa.
of just the Bible and the importance of it.
Ni kuhusiana tu na Biblia na umuhimu wake.
That's a small group lesson. That's a Sunday morning message.
Yaani huo ni ujumbe tu ambao unaweza kuhubiri Jumapili asubuhi.
You can fill in a lot of, I just gave you just a little bit.
Na unaweza ukajaza vitu vingi, mimi nimekupa vichache sana.
You can take one of these and make a series, make a message out of it and go to the next one.
Unaweza ukachukua moja na kufanya ujumbe ukawa mrefu kabisa.
And just talk about the power of the Bible and His Word.
Na kuongea tu juu ya nguvu ya Biblia na neno la Mungu na kuvunja vunja hapo.
Break it down. If you're taking notes, I'm giving you a lot of information.
Kama unachukua notes basi hapo mimi nimekupa taarifa nyingi sana au habari nyingi mno.
Amen?
Amen.
A lot, and we still got a lot to give.
Na bado kuna mengi sana ya kukupa.
Amen?
Amen.
Are you enjoying this?
Je, unafurahia somo?
Yes. Now, all of that, you remember the wheel.
Sasa kumbuka ile tairi.
Those of you that were here this morning,
Niyo nimekupa asubuhi. Kumbuka tulichora tairi.
how to make effective disciples.
Namna ya kufanya wanafunzi bora.
I just spent a few hours on the very first one,
Nimetumia masaa machache haya kwenye ule msingi mmoja tu ambao ni misingi, kwenye ile siku moja ambao ni misingi.
which is foundations. Did you see that?
Je, umeona hilo?
You can preach a month or a couple of months just on what I just did.
Maana yake unaweza kuhubiri miezi juu ya kile tulichokiongea hapo.
You can preach an entire year
Unaweza kuhubiri mwaka mzima
by the things that I gave you
kwa hivi vitu vichache nilivyokupa
in developing a lot of those different foundations.
na kutengeneza hiyo misingi mingine tofauti tofauti.
You can study and make, that's what people need to hear.
Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahitaji kusikia.
That's what prepares people for the storms.
Hayo ndio yanaandaa watu kwa ajili ya dhoruba.
Are you understanding me?
Je, unanisikiliza? Unanielewa?
That's how we prepare the bride.
Na hivi ndivyo tunavyomwandaa bibi harusi,
By teaching them the word.
kwa kuwafundisha neno.
Basic foundations.
Misingi hii ya muhimu ya msingi.
Keep it simple
Kufanya mahubiri yako yawe mepesi,
because the storms are here.
kwa sababu dhoruba ipo.
You watch the news in the last 24 hours.
Mmeangalia habari masaa 24 yaliyopita.
Israel dropping bombs and bombs being dropped in Israel.
Israeli wanapiga mabomu na mabomu yanatupwa Israeli.
Israel is a prophetic timepiece.
Israeli ni unabii wa amani wa wakati fulani.
We're living in the last days.
Tunaishi katika siku za mwisho.
Russia and Ukraine.
Urusi na Ukraine,
Wars and rumors of wars.
vita na hatihati za vita
Because of the increase of wickedness,
kwa sababu ya maasi kuongezeka,
the love of many is growing cold.
upendo wa wengi unapoa.
It's time to get focused on what really matters.
Ni wakati wa kuanza kutazama vile vitu vya muhimu.
It's time to fulfill the biblical mandate of making disciples.
Ni wakati wa kutimiza agizo la kufanya wanafunzi.
The second thing that is extremely important on the wheel.
Kitu cha pili nacho ni cha muhimu sana kwenye ile tairi.
What is it? What is it? You remember?
Je, unakumbuka spoku ya pili ni nini?
What did they say?
Freedom.
Freedom.
Uhuru.
Now, I'm going to come back to that one.
Sasa nitarudi hapo kwenye uhuru.
But this is one that is needed in the church in these last days.
Lakini hili pia ni ambalo linahitajika kwenye kanisa siku hizi za mwisho.
But I'm going to come back to that one.
Lakini nitarudi kwenye uhuru.
What's the third one on the wheel?
Ya tatu ni nini? Faith.
Faith!
Imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Faith.
Imani.
We need to teach our people about faith.
Tunahitaji tufundishe watu wetu juu ya imani.
Now, let me explain this to you.
Sasa ngoja nielezee hili kwako.
Not only do we need to teach on faith,
Sio tu tunahitajika kufundisha juu ya imani.
hear me now.
Nisikilize hapa.
We need to make sure
Tunahitaji kuhakikisha
that our people are established in the faith.
kwamba watu wetu wanajengwa katika imani.
Now, there's a difference.
Sasa kuna tofauti hapa.
To be established in the faith
Kujengwa katika imani
means you understand Jesus is Lord.
maana yake unafahamu kwamba Mungu ni Bwana, na unafahamu juu ya toba,
There's repentance. You have been water baptized.
na umebatizwa kwa maji mengi,
You've been presented with the opportunity to receive the Holy Ghost and fire.
na umejazwa moto wa Roho Mtakatifu,
You've been added to the church.
na upo katika familia ya kanisa.
That is establishment.
Sasa huo ni msingi, ni mwanzo.
Are you hearing me?
Je, unanisikiliza?
That's being established in the faith.
Hapo ni kujenga, ni kuanzishwa kwa imani.
So, Pastor, I ask you a question.
Sasa nitakuuliza swali kama mchungaji.
Do you have a plan of how to establish people in the faith in your own church?
Je, unao mpango wa namna ya kuwatengeneza watu wako kwenye eneo la imani, kwenye kanisa lako?
We need to do more than just talk about faith.
Maana tunahitajika kufanya zaidi ya tunavyoongea tu kwa habari ya imani.
We need to make sure people are established in the faith,
Tunahitaji kufanya watu watengenezwe kwenye imani,
like they were in Acts chapter 2. Like Acts chapter 2.
kama vile Matendo sura ile ya pili.
Now, after they've been established in the faith,
Sasa wale wanaotengenezwa kwenye imani,
we need to teach
wale wanaothibitika kwenye imani,
them about faith.
tunahitaji kuwafundisha juu ya imani.
Amen? That is different from being established in it.
Amen. Na sasa kwa hiyo kuna tofauti na vile tunavyowathibitisha katika imani, lakini vinaenda pamoja.
But they go together. You have faith because you've been established in the faith.
Unayo imani kwa sababu umetengenezwa kwenye imani.
Now it's time to learn to walk by faith
Sasa ni wakati wa kujifunza kutembea kwa imani na sio kutembea kwa kile unachokiona.
and not by sight. Amen?
Amen.
Faith.
Imani.
Romans chapter 5, verse 1.
Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza.
Just write these verses down. I'm just going to give you a bunch of verses for the sake of time. Romans chapter 5, verse 1.
Andika tu haya, nitakupa kwa sababu ya muda. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza.
Do this one, this one, this one, This one, this one.
Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza, andika hiyo.
Write these down.
Alafu andika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Andika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Yohana wa kwanza, Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Waebrania 11:1. Waebrania 11:1 na Waebrania 11:6. Waebrania 11:6.
Amen?
Amen.
Now, faith. Those are all good, good verses on faith.
Sasa hayo ni maandiko mazuri kuhusiana na imani.
Without faith, it is impossible to please him.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen?
Amen.
Faith.
Imani.
Write this down.
Andika hichi.
Faith is essential for salvation.
Imani ni muhimu kwa ajili ya wokovu.
These are things we're going to teach.
Haya ni mambo ambayo unaweza kufundisha.
Ephesians chapter 2, verse 8 and 9.
Waefeso sura ya pili mstari wa
Read that one. Ephesians chapter 2, verse 8 and 9.
Waefeso sura ya pili mstari wa 8 na wa 9 nitasoma. Waefeso 2:8 na 9, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Number 2, write this down. Faith pleases God.
Andika hii jambo la pili, imani humpendeza Mungu.
Hebrews chapter 11, verse 6.
Waebrania 11:6.
Without faith, it is impossible to please him.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Write this one down.
Andika hii pia,
Faith obeys God.
imani inamtii Mungu.
Hebrews chapter 11, verse 8.
Ebrania 11 mstari wa 8.
Read that one. Abraham is called the father of faith.
Ibrahimu anaitwa baba wa imani
His faith in God always manifested itself in obedience to God's command.
kwa sababu imani yake ilionyeshwa kutokana na utii wa neno la Mungu.
Hebrews 11:8.
Ibrania 11:8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Amen?
Amen.
That was faith obeys God, right?
Yes.
Write this one down. Faith overcomes the world.
Andika na hii pia, imani inaushinda ulimwengu.
1 John chapter 5,
Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 4 na wa 5.
verse 4 to 5. The foundation of all spiritual victory is absolute trust in God's, let me say, the foundation of all spiritual victory is absolute trust and faith in God.
Msingi wa ushindi katika
1 John chapter 5, verse 4 to 5.
msingi wa ushindi ni imani na kulitumaini neno la Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema kwa maana 4-5, yes.
5, 5, 4 to 5. Yeah, 1 John, yeah.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen?
Amen.
Write this down.
Andika hii pia.
Faith faces the problem,
Imani inakabiliana na tatizo,
but focuses on the promise.
lakini inatazama ahadi.
That's a good one.
Hiyo ni njema zaidi.
2 Corinthians chapter 5, verse 7.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7.
Just read it. For we walk by faith, not by sight.
Kwa maana tunatembea kwa imani na si kwa kuona au kwa kutazama.
Romans chapter 4, verse 20 to 21.
Warumi sura ile ya 4 mstari wa 20 na 21. Rumi 4 20 21.
Go ahead and read it. Read it.
Rumi 4 20 na 21, Biblia inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, Akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Amen?
Amen.
Write this one down.
Andika hii pia chini.
Faith will be persecuted.
Imani itapitishwa katika majaribu.
Hebrews chapter 11, verse 37 to 39.
Waebrania sura ile ya 13, Waebrania 11 37 mpaka ile 39.
I'll read that one.
Waebrania sura ile ya 11 37 mpaka 39. Biblia inasema kwenye Waebrania 11, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu hawakustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi.
John chapter 15, verse 20.
Yohana sura ya 15 mstari wa 20. Yohana sura ya 15 mstari ule wa 20, Biblia inasema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si sawa. Yohana 15:20. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno langu, watalishika na lenu.
2 Timothy 3:12.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 12. Biblia inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Amen?
Amen.
That's being truthful to people.
Huko ni kuongea ukweli kwa watu.
Faith is not always easy.
Imani sio rahisi tu siku zote.
Write this one down.
Andika hii tena chini.
Faith to walk in the supernatural power of God.
Imani katika kutembea, imani katika kutembea kwa nguvu za miujiza za Mungu.
You need to preach about this.
Unahitaji pia uhubiri hii.
Mark chapter 16, verse 17 to 18.
Marko sura ile ya 16 mstari wa 17 na 18. Imani ya kutembea katika miujiza. Marko 16 17 mpaka 18, Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Write this verse down.
Andika hii chini.
1 Corinthians 12, 7 to 11.
Wakorintho wa kwanza 12:7 mpaka 11.
We need to have faith for the gifts of the Spirit.
Tunahitaji tuwe na imani ya matunda ya Roho au ya karama za Roho.
And it's good to preach about this.
Na vizuri pia kufundisha juu ya karama za Roho,
Because in your church,
kwa sababu kwenye kanisa lako
there are prophets that they don't even know they're a prophet yet.
wapo manabii wasiojitambua kama wao ni manabii.
You have people with gifts of healing that they don't even know it yet.
Una watu wana karama za uponyaji na hawajitambui.
You have people with a discerning of spirit, but they don't know it yet.
Una watu wana karama za kupambanua lugha na hawatambui.
You have people in your church that are gifted, but they don't know it yet.
Una watu kwenye kanisa lako wenye karama na hawazijui.
But when you begin to preach about it,
Lakini utakapoanza kuhubiri hizi, watu wataanza kukua
people will begin to grow. And they'll begin to recognize their giftings.
na wataanza kutambua karama zao.
But it comes from the Word.
Lakini inakuja kutoka kwenye neno.
Amen?
Amen.
All right. The next spoke on the wheel. I'm going to do this one really fast.
Na spoku ya nitaipitia kwa haraka, spoku ya mwisho katika ile nani, katika ile tairi letu.
Is this the 1, 2, 3? This is the fourth.
Hii ni ya 4.
Family.
Familia.
I already spoke about they were added to the biblical,
Nimeshaongea kwamba waliongezwa kwenye familia.
they were added to the family, right?
Waliongezwa kwenye familia, si ndio? Tumeongea hicho kitu, eh?
But this is also an important, one of the spokes on the wheel.
Lakini hii pia ni ya muhimu katika zile spoke kwenye ile taifa, kwenye ile taili.
Family.
Familia.
Being connected to a spiritual family.
Kuunganishwa na familia ya kiroho.
The church.
Kanisa.
The disciples were not left alone.
Wanafunzi hawakuachwa peke yao.
They were a part of a body of believers.
Walikuwa ni sehemu ya mwili wa waamini au mwili wa Kristo.
We saw Acts chapter 2, verse 40 to 41. They were added to the church.
Tumeona Matendo sura ile ya pili mstari wa 40 na 41 kwamba waliongezeka katika kanisa.
Write down this verse, 1 Corinthians chapter 12, verse 18, 26 to 27.
Andika haya maandiko, Wakorintho wa kwanza 12, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 18, mstari wa 26 na mstari wa 27. Wakorintho, Matendo sura ya pili mstari wa 40 na 41, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 18, mstari wa 26 na mstari wa 27.
Ephesians 2:19,
Waefeso sura ya pili mstari wa 19. Waefeso sura ya pili mstari wa 19 na Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 4 mstari wa 16, Waefeso 4:16 na Waebrania 10:25.
Ephesians 4:16, Hebrews 10:25.
Waebrania 10:25.
Amen?
Amen.
I already talked a little bit about it, but those are more verses that you can use about the importance of spiritual family.
Nimeshaongea juu ya familia ya kiroho. Kwa hiyo hayo ni maandiko ambayo unaweza ukayatumia juu ya familia ya kiroho.
Remember, he's coming back for his bride.
Kumbuka anarudi kwa ajili ya bibi harusi wake.
The question is, are you a part of that, a part of the bride?
Swali, je, wewe ni sehemu ya hao mabibi harusi?
If you're a part of the bride, you're a part of the church.
Kama wewe ni sehemu ya bibi harusi, maanake ni sehemu ya kanisa.
And it's the zebras that the lions come in,
Kumbuka,
and they'll try to isolate the another animal.
unajua ni pundamilia ambao wakiona simba anakuja wanaanza kujitenga.
And when they isolate that animal,
Na
the pride of lions destroy it and eat it.
wanapojitenga yule simba ndo anapata kiurahisi kuwakamata na kuwala.
But oftentimes,
Lakini mara kadhaa
some of the animals,
baadhi ya wanyama
when they stay together,
wanapokaa pamoja,
have the power to fend off the lions.
ile nguvu inamuogopesha yule simba.
It's true.
Huo ndio kweli.
When they work together.
Wanapofanya pamoja,
You see, you are more open to deception
unajua unakuwa umefunuliwa kwenye uongo,
when you are not participating in the body of Christ.
unakuwa rahisi kudanganywa pale ambapo haushiriki kwenye mwili wa Kristo.
There is protection when we are in his house.
Kuna ulinzi tunapokuwa kwenye nyumba ya Kristo.
See how I gave an illustration?
Angalia nilipokupa mifano.
Hey, you're in Tanzania.
Nyie mko Tanzania
You have lots of illustrations with animals.
na mna mifano mingi sana kuhusiana na wanyama.
Preach them to your people.
Ihubiri hiyo mifano kwa watu wako.
The Bible says be self-controlled and alert, for your enemy the devil prowls around like a roaring lion.
Aha, Biblia inasema
The devil prowls around like a roaring lion, seeking to devour.
shetani ni kama simba angarumae, anamtafuta mtu ili ammeze. Biblia inasema juu ya hilo andiko.
We need each other.
Tunahitajiana.
We need to fight with each other.
Tunahitaji tupigane pamoja, tuombe pamoja, tufanye ibada pamoja.
Pray with each other. Fellowship with each other. Don't be isolated, because that's where the serpent comes
Usijitenge, kwa sababu hapo ndipo yule adui anakuja
to separate you.
kuwatenganisha.
The last one.
Ya mwisho.
Well, and then I got to go back to freedom.
Sasa hii baada ya hiyo ya mwisho, maana ndo nitakuja sasa kurudi kwenda kwenye uhuru.
This one is important
Hii nayo ni ya muhimu
about making a disciple.
na juu ya kumtengeneza mwanafunzi.
The goal in discipleship
Lengo la kufanya mwanafunzi
is to establish them in foundations,
ni kumtengeneza kwenye misingi,
see that they are set free, and I'll talk about that later.
kuwaona kwamba wamewekwa huru, na hilo tutaliongelea huko mbele.
Amen?
Amen.
They need to be filled with faith.
Wanahitaji wajazwe na imani,
They need to be a part of the family.
Wanahitaji wawe sehemu ya familia,
But God wants his disciples to become fruitful servants.
lakini Mungu anataka wanafunzi wake wazae matunda.
Pastors, don't you think you could use help in your ministry?
Wachungaji, usizani kwamba wewe hutahitaji msaada kwenye huduma yako.
We need to teach our people to serve.
Tunahitaji tuwafundishe watu wetu kuwa watumishi.
Amen?
Amen.
We need to teach our people to be fruitful outside the church
Tunahitaji kuwafundisha watu wetu wazae matunda nje ya kanisa,
with their gifts, with their talent.
na zile karama zao na vile vipawa vyao.
I'm going to talk more about that, but let me say, being a fruitful disciple,
Kuwa mwanafunzi anayezaa matunda au mwenye matokeo.
John 15:8.
Yohana 15 mstari ule wa 8.
God wants you to bear much fruit,
Mungu anataka uzae matunda mengi,
and you will be known as his disciple.
na wewe ndipo utafahamika kama mwanafunzi wake.
Luke chapter 19,
Luka sura ile ya 19 mstari wa 12 mpaka 27.
verse 12 to 27. That's the story where the master gave out talents.
Hiyo ni habari ambayo yule bwana alitoa talanta
And he tells his people to occupy, do business until he comes.
na akawaambia watu wake wafanye biashara mpaka atakaporudi.
In other words, be fruitful with what the Lord has given you.
Kwa neno jingine ni zaa matunda kutokana na kile Mungu alichokupa.
He expects you to grow in your ministry.
Anategemea yeye ukue kwenye huduma yako.
He comes back, the Bible says, and somebody buried it.
Yeye alirudi yule bwana, na Biblia inasema kuna mtu aliizika ile talanta yake.
He said, you should have at least taken it to the bank to get interest.
Anasema si bora basi ungeipeleka hata benki upate thamani.
And he said, depart from me.
Anasema ondoka kwangu.
Give his talent to somebody else that's willing to do something with it.
Akachukua ile talanta akampa mtu mwingine ambaye anaweza kuitendea kazi.
And to those that multiplied their gifts, their talents,
Na kwa wale waliozidisha zile talanta zao
he said, well done, thou good and faithful servant.
akasema hongera mtumwa mwaminifu.
You see, if you're a servant, that implies you're a worker.
Unajua kama wewe ni mtumwa manake inaonyesha wewe ni mfanyakazi.
A worker for who? The king.
Mfanyakazi wa nani? Wa mfalme.
Amen?
Amen.
We are called to be fruitful.
Tumeitwa tuzae matunda.
We are called to grow
Tumeitwa tukue katika imani.
in faith, in our calling, in our ministry.
Kuna wito katika wito wetu, katika huduma zetu.
Now I'm going to give you
Sasa nitawaambia, nitawapa hivi
9 things that you can preach
vitu 9 ambavyo unaweza kuvihubiri kwenye hilo eneo.
in this realm of helping your people become fruitful.
Katika hilo eneo la kuwawezesha watu wako kuzaa matunda.
9 things.
Vitu 9
You can preach this in one Sunday message,
unaweza kuhubiri katika ujumbe Jumapili moja,
or you can make this a 9-week series.
au unaweza kuhubiri kwa wiki 9.
Are you ready?
Je, uko tayari?
It'll come really quick.
Na nitakwambia kwa haraka.
Man, this is so easy if you're taking notes right now.
Yaani hivi ni vyepesi sana kama unaandika wakati huu.
It's making the next couple of years of your ministry a lot more focused and easier.
Yaani hapa nafanya miaka kadhaa ijayo ya huduma yako iwe nyepesi mno.
Lord, I don't know what to preach.
Wengine wanasema sijui nihubiri nini.
Teach them to obey.
Wafundishe kutii.
Preach his word. Are you ready?
Hubiri neno lake. Je, uko tayari nikupe kwa haraka?
You need to teach your people that they were, write this down, created for ministry.
Wafundishe watu wako. Andika hii kwamba waliumbwa kwa ajili ya kutumika.
Ephesians 2:10.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 10.
You're going to have to read this. I'm going to go fast, but you're going to read it fast.
Nitaenda kwa haraka lakini pia tutayasoma haya maandiko. Waliumbwa kwa ajili ya kutumika. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 10. Waefeso 2:10 Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tutende tuenende nayo.
This is one of my favorite verses to preach to people about.
Hili ni moja la andiko langu pendwa ninalohubiria watu.
Because do the research on workmanship. Study the word workmanship.
Kwa sababu ni kama ukishasoma ujue kutengenezwa au kuumbaji.
From here, you can talk about Jeremiah and the potter.
Kutoka hapo unaweza kuongea juu ya Yeremia na mfinyanzi.
You can talk about God is the creator.
Unaweza ukaongelea kwamba Mungu ndio muumbaji
You are his creation.
na wewe ndio muumbaji wake,
And everything that is created is created with purpose in mind.
na kila kitu kilichoumbwa kiliumbwa kwa kusudi.
Everything that is created has a divine purpose.
Kila kilichoumbwa kina kusudi la kiungu.
You can preach that on a Sunday.
Unaweza ukahubiri hiyo Jumapili.
Oh my goodness. It encourages people. They're called to be God's workmanship.
Inawatia moyo watu, wameitwa kufanya kazi, wameumbwa kufanya kazi, wameumbwa kwa ajili ya huduma.
They were created to do works. Created for ministry. Number two, your people, they have been, write this down, saved for ministry.
Jambo la pili, andika hili, wameokolewa kwa ajili ya huduma au kwa ajili ya utumishi.
2 Timothy 1:9.
Wameokolewa kwa ajili ya kutumika. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Number three, your people, write this down, called into ministry.
Jambo la tatu, unaweza ukafundisha watu wako wameitwa kutumika.
1 Peter 2, 9 to 10.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Write this down, gifted for ministry.
Andika hii, mmepewa kipawa cha kutumika.
1 Peter 4:10.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 10. Ana kipawa cha utumishi. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
You have been authorized, write this down, authorized for ministry.
Andika hii pia, umepewa mamlaka au umethibitishwa katika utumishi.
This is Matthew, you don't have to read this. Matthew 28, 8.
Mathayo 28:18 mpaka 20.
That is simply the Great Commission.
Hilo ni agizo kuu, maana yake umepewa agizo kutumika.
Write this down, commanded to minister. I'm almost finished.
Andika nyingine hii, umeagizwa kutumika.
Matthew chapter 20, verse 26 to 28.
Mathayo 20:26 mpaka 28.
No, they can read it later.
Utasoma mwenyewe Mathayo 20:26 mpaka 28.
The next one, you are to be prepared for ministry.
Na jingine hii hapa, andika, unatakiwa uandaliwe kwa ajili ya huduma.
Ephesians 4:11 and 12.
Unatakiwa uandaliwe kwa ajili ya huduma. Waefeso 4:11 12. Waefeso 4:11 12.
That's the he has given some to the apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers, for the equipping of the saints,
Na hapo ndipo anasema kwa wengine wamefanya kuwa manabii, mitume, wainjilisti kwa ajili ya kuwatengeneza watakatifu,
for the works of ministry.
kwa ajili ya kazi ya huduma.
See, I'm equipping you
Unajua mimi nakuwezesha wewe
so that you can go equip the saints.
ili wewe ukawawezeshe watakatifu.
Amen?
Amen.
Write this down. Needed for ministry.
Andika hili pia, unahitajika kutumika.
1 Corinthians 12:27.
Wakorinto wa kwanza 12:27. Unahitajika kutumika. Wakorinto wa kwanza 12:27.
And they can read it later.
Na utasoma baadaye ya maandiko.
The last one,
Na la mwisho,
I want you to know this.
nataka wewe ujue hili,
You are to be rewarded according to your ministry.
utapewa thawabu kulingana na huduma yako.
Read this one, Colossians 3:23 to 24.
Utapewa thawabu kulingana na huduma au utumishi wako. Wakolosai sura ile ya 3:23 24. Wakolosai 3:23 24, Biblia inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Amen.
Amen.
Now listen,
Sasa nisikilize.
I'm going to stop now.
Nitaishia hapa.
Okay?
Sawa?
Before I open up another big thing.
Kabla sijafungua kitu kingine kikubwa.
Okay?
Sawa?
We've been here a long time.
Tumekaa hapa muda mrefu.
I could preach here all night long,
Mimi naweza nikahubiri usiku wote hapa.
but you can't take it anymore.
Lakini najua umechoka, uweze ukaendelea kuchukua.
You're hungry.
Kwanza una njaa, lakini pia umechoka.
You're tired. I understand.
Na mimi nafahamu hilo.
But did you enjoy today?
Lakini je, umefurahia somo la leo?
Amen.
Amen.
Was it worth it to be here like this?
Je, kuwepo hapa kwako kumekuwa kwa maana?
Now listen, tomorrow when we come in,
Sasa nisikilize, kesho tutakapokuja
I'm going to be talking about the other spoke on the wheel,
nitakuwa naongelea juu ya spoku nyingine kwenye tairi.
the importance of freedom ministry in the local church.
Umuhimu wa huduma ya ukombozi au kuwekwa huru kwenye kanisa.
Okay?
Sawa?
And then I'm going to be talking about other things that you're going to want to be here.
Na nitaongea vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe utatamani kuendelea kuwepo hapa.
You're not going to want to miss it.
Hautatamani kuvikosa hivyo vitu.
There's more revelation from God's word coming.
Kuna ufunuo mwingi kutoka kwa neno la Mungu unakuja.
And this will impact you.
Na hii itabadilisha maisha yako.
I didn't travel across the world
Sikutoka huko mbali kwa ajili ya utupu.
for nothing. I'm here to equip.
Niko hapa kukuwezesha.
I'm going to pour it out as much as I can.
Na nitatoa kadri nitakavyoweza.
There's good stuff coming.
Kuna vitu vizuri vinakuja.
I've got a lot of stories that I'm going to be telling you.
Nina shuhuda nyingi ambazo nitakwambia kesho.
And when I tell stories, it helps you learn.
Na ninapotoa shuhuda zinakusaidia wewe kujifunza.
And some of them are really exciting.
Na shuhuda nyingine ni nzuri na zinasisimua sana.
Amen?
Amen.
Along with the word.
Ambazo zinaendana na neno la Mungu.
But thank you so much for putting up with me today.
Lakini asanteni sana kwa kunisikiliza leo.
God bless you.
Mungu awabariki.